أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, katika siku ya leo na kwa munasaba wa kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa ambapo kwamba ilikuwa ni jana, ambapo kwamba ni tarehe 5 mwezi wa 7, nitapenda kushare pamoja na nyinyi machache ambayo kwamba yanayonihusu mimi, na kwa sababu kuna baadhi ya ikhwa nilipo posti ujumbe mfupi ambao kwamba nilieleza ndani yake umri wangu ambao kwamba niko nao, kuna baadhi ya ikhwa wakawa wakinitumia message kaambia, kweli shekhe, huu ndo umri wako au imeandikwa tu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikapendelea katika siku ya leo ni share pamoja na nyinyi machache ambayo kwamba yanayonihusu, yani si kuelezea taarikhi yangu wala historia yangu, ni kueleza mambo machache tu ambayo kwamba yananihusu mimi. Mimi Shafii Basalim nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2000 kamili, na walillahi alhamdu wal minna. Nilipofikisha miaka 11 nilipelekwa madrasa rasmi kabisa boarding. Kuanzia 2011 nilipelekwa madrasa boarding rasmi. Nikasoma madrasa ya kwanza marhala ya ibtidaia. Baada ya marhala ya ibtidaia nikapelekwa katika markazi nyingine ambapo kwamba nilisoma pia ndani yake marhala ya mutawasita. Baada ya hapo mutawasita na thanawi kidogo, mwaka wa kwanza na wa pili takriban. Mwaka wa tatu thanawi nikasoma mahadi nyingine kwamba ni Mahadu Najah kwa Said Ahmed Ahmed Badawi Jamalul Lail, ambapo kwamba ni mufti wetu wa Kenya sasa hivi, Allah yahfadhuhu na ampe siha na afya na amponye maradhi yake. Hapo nilimaliza thanawi. Baada ya kumaliza thanawi taban ilikuwa ndio mwanzo kuanza kusoma kwangu sasa. Baada ya kumaliza thanawi ndio sasa nikaanza kusoma rasmi, kwa sababu nikawa nina ala ambazo kwamba kiasi zinazoniwezesha kuweza kupokea elimu, kuweza kujiunga na durusi za ulama. Kabla takriban nilipokuwa mwaka wa pili thanawi, nilifahamiana na al-Imam Said Hassan bin Ali As-Saqqaf hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana bihi shakhsiyatan. Nikaanza mawasiliano naye na kuanzia hapo nilijiunga na durusi zake, na alhamdulillah nikasoma vitu vingi sana, hasatan katika ilmu ya aqida na katika ilmu ya hadith. Nimesoma kwake mustalah al-hadith, nimesoma kwake ilmu al-jarh wa ta'dil, nimesoma kwake ulumi za aqida na masaili mingi ambayo kwamba yanataalaq na aqida. Nimesoma kwake sharh ya al-aqidatu at-tahawiyya, nimesoma kwake sharh ya Jawharatu at-Tauhid, nimesoma kwake kitabu al-Ulu, naqdi yake kitabu al-Uluwi cha Adh-Dhahabi, nimesoma kwake matni yake matnu al-Aqidatu wat-Tauhid wa haluma jarra. Nikasoma vitabu vingi kutoka kwake, lakini pia nikajiunga na durusi mbalimbali za ulamai wa sehemu nyingi. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi ziko akademi nyingi za ulama ambao kwamba wanasomesha an bu'd, lakini nikapata pia bakhti ya kusafiri hivyo hivyo kwa ajili ya kwenda kusoma, nikaenda baadhi ya nchi za Khaliji. Baada ya hapo pia nilipata fursa ya kwenda Kuhudhuria darsa za muda Al-Azhar Sharif chini ya Majma al-Buhuth al-Islamia Misri, Egypt. Na nilipokuwa kule sikutosheka na yale masomo ambayo kwamba yalikuwa tumepangiwa pale Majma al-Buhuthi, ambapo kwamba tulisomesha ndani yake usulu tafsiri, tulisomesha ndani yake aqida, tulisomesha ndani yake lugha, tulisomesha ndani yake fiqh, tulisomesha ndani yake fanu al-khataba, tulisomesha vitu vingi tulisoma pale. Lakini sikutosheka pale. Nilikuwa jioni, kulikuwa kuna, unajua pale Misri kuna sahati nyingi sana za ulama ambao kwamba wanakuwa wanasomesha. Kwa hivyo mimi jioni nilikuwa nikitoka kuhudhuria zile durusi ambazo kwamba zinazowekwa pale na ulama. Katika durusi ambazo kwamba nilizohudhuria pale Misri, nilihudhuria darsa ya mwanachuoni mmoja mkubwa sana wa lugha, Sheikh Muhammad al-Amin Ash-Shinqiti, allama kabir la yushaqqu lahu ghubar fi ulumi lugha. Huyu ni mwanachuoni ambaye kwamba asili yake ni Mauritania. Mauritania ni Gharb Afrika, Afrika Magharibi iko Mauritania, na ni nchi ya ilmu na ni nchi ya ulama, ni nchi ya atqiya, ni nchi ya salihina, hadith wala haraj. Na anatoka katika ukoo ambao kwamba ni maarufu kwa ilmu na maarifa, ukoo wa Shanaqit, ni ukoo mkubwa sana ambapo kwamba alitoka kule, alikuja akasomesha, alitakwa na ulama wa Yaman, akaenda akasomesha kule Yemen, Ribat Tarim fima adhkur. Na baada ya hapo alienda kusomesha Imarat, baada ya hapo akaenda kusomesha Urdun, Jordan, na mpaka sasa yuko Jordan, lakini huwa muda baada ya mida huwa anakuja Misri, huwa anaalikwa na Sheikh Ali al-Jafri, Habib Ali al-Jafri maarufu, huwa anamwalika pale. Hiyo saha inaitwa Raudhatun Naim, iko pale nyuma ya Masjidul Hussein. Na wanafunzi ambao kwamba walioko kule Al-Azhar Sharif, pamoja na kuhudhuria saha zingine ambazo kwamba zinafanywa darsa, napenda sana kuwahusia wao na hudhuria ile saha ya Raudhatun Naim, iko pale nyuma tu ya Masjidul Al-Hussein. Pale kunakuwa kuna durusi mbalimbali zinafanyika. Nafikiri Al-Habib Ali Jafri anakuwa na darsa baada al-fajr fima adhkur. Ndio. Kunakuwa na darasa za tasawuf, kunakuwa na darasa za fiqh, kunakuwa na darasa za sira, kunakuwa na darasa za aqida, kunakuwa kuna darasa za lugha, na ni saha ilmia, saha ya kitariqa, saha ya kiahli sunnah wal jamaa, saha ya kiashaira, hadith wala haraj. Pale nilihudhuria durusi za lugha, pia nilipata kusoma mubasharatan kutoka kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti durusi mbalimbali, miongoni mwazo ni darsa ya sharh ya Lamiyatul Af'al. Darsa ya Lamiyatul Af'al tulisoma pale, alitushereheshea na vitu vingine. Lakini nilipokuwa kule ndio nikapata kufahamu vizuri au nikapata kufahamu vizuri hao ulama wa Shanaqita, ndio nikafungamana nao, nikashikamana nao, pia nikapata kusoma vitu vingi kwao. Nimepata kusoma fani ya muthallathat nimesoma kwao. Pia kutoka kwa Shanaqita nimesoma kitabu kile cha Maqamatu al-Hariri ya Imam al-Hariri nimesoma kwao, na vitu vingi nimepata kusoma kwa ulamai kama hao. Hii ni katika janib ya kusoma. Walillahi alhamdu, mpaka sasa hivi bado nasoma, mpaka sasa hivi bado naendelea kusoma bimaana alkalima, yani si kusoma kusikiliza mawaidha au nini, bimaana alkalima, yani nasoma kwa ulama kitabu hiki namaliza, nasoma kitabu hiki namaliza, nasoma kitabu hiki namaliza. Rubama insha Allah wakati mwingine tutakuja kuelezeana kiupana zaidi. Lakini katika janib nyingine pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameniruzuku vipawa mbalimbali. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hii ni katika kutimiza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Laalla vijana ambao kwamba wanaotufuatilia, vijana ambao kwamba wanaotuona wanaweza kupata rubama kitu kidogo katika vipawa alivyonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fani ya uandishi. Na suala hili la uandishi nilianza mapema sana, nilianza bado nikiwa na umri mdogo sana, lakini vitabu vangu ambavyo kwamba vilivyochapishwa nimeandika takriban zaidi ya vitabu 10.
Vya Kiswahili na Kiarabu, na nafikiri vya Kiarabu ni vingi na ni vikubwa kuliko vya Kiswahili. Naandika Kiarabu kama ninavyoandika Kiswahili, na naandika Kiswahili kama ninavyoandika Kiarabu, na rubama kalamu yangu kwa upande wa Kiarabu ni nyepesi zaidi kuliko upande wa Kiswahili, lakini sehemu zote naandika vizuri kabisa. Nafikiri nitaeleza baadhi ya vitabu ambavyo kwamba nilivyoandika. Vitabu vangu vya mwanzo mwanzo ambavyo kwamba niliandika na vilichapishwa ni kitabu hii tafsiri ya Al-Arba'un An-Nawawiyya, Tarjamatu Al-Arba'in An-Nawawiyya ila Lughati Sawahiliya. Yeah. Hii ni katika vitabu vya mwanzo mwanzo ambavyo kwamba nilivichapisha. Kitabu hiki chapa ya mwanzo ilikuwa ni mwaka 2020, wakati huo nikiwa na miaka 20. Na nafikiri hasa kuandika rasmi nilianza fima adhkuru 2018, na nilikuwa nikiandika na mabuku mingi, nilikuwa nikiandika na kwa mkono 2018. Wakati huo nafikiri hata mambo ya makompyuta bado hatujasoma wala hatujui chochote kuhusu mambo haya ya uchapaji kupitia kompyuta. Taban baada yake ndio tulikuja tukasoma, lakini tulikuwa tukiandika kwa mikono. 2020. Hii ni chapa ya pili. Chapa ya pili hapa naona imechapishwa 1442 Hijria, 2021 Miladia. Ndio tulichapa kitabu hiki chapa ya pili. Na alhamdulillah mpaka sasa tushatoa maelfu ya vitabu. Nafikiri havipungui vitabu 6,000 7,000. Yani kopi ambazo kwamba mpaka sasa hivi zishatolewa na zishasambazwa. Hiki katika vitabu mwanzo mwanzo nilivyoviandika. Na katika vitabu vya mwanzo mwanzo ambavyo kwamba pia niliandika, kuna kitabu kidogo ambacho kwamba nilikusanya hapa baadhi ya dua ambacho kwamba ni cha Kiswahili na Kiarabu, na kiita dua za kuwatuliza watoto. Mwanzo mwanzo hapo naanza kuandika. Na alhamdulillah pia kitabu hiki kimepata kabuli alhamdulillah. Mpaka sasa nafikiri zishachapwa nuskha zilizopungua labda hata 15,000 au 20, lakini sio chini ya 10,000 na zishatolewa tayari na zimesambazwa, yani zishasambazwa tayari, zimetoka, manake zimenunuliwa alhamdulillah. Lakini katika vitabu nilivyoandika, niliandika kitabu kidogo ambacho kwamba si kidogo sana, kidogo nakiita baadhi ya wanazuoni wa Mashariki Afrika. Baadhi ya ikhwa waliniomba ni kichape upya kitabu kile, yani nikiandike upya kitabu kile cha Abdallah Al-Farsi kinaitwa baadhi ya wanazuoni wa Mashariki Afrika. Na mimi nikawa wakati huo nafikiri nilikusanya tarikhi za baadhi ya ulama ambao kwamba wa kisasa ambao kwamba mashekhe zetu huko Afrika Mashariki ambao kwamba wakati Abdallah Al-Farsi hawakupata kuandika. Nikakusanya nikaita hivyo hivyo baadhi ya wanazuoni wa Mashariki Afrika, nikachapa pamoja na hii kitabu cha Sheikh Abdallah Al-Farsi kiitwa baadhi ya wanazuoni wa Mashariki Afrika. Ndio utakuta waandishi Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, Ustadh Shafi Al-Salim. Kwa maana hapo kuna kitabu cha Sheikh Abdallah Al-Farsi kile, alafu na hicho kitabu changu hapa katika kitabu hiki, yani kwa jina lile lile. Hiki pia alhamdulillah kipo madukani. Lakini katika vitabu ambavyo kwamba nilivyoandika na upande wa Kiswahili ni tafsir ya Simtu Durar, tarjama hii ya Simtu Durar, tarjamatu Simtu Durar ila lughati sawahiliya, tafsir ya Simtu Durar ndio kwamba hii ilitolewa mwaka 2022, mwaka 2022 ndio tulichapisha kitabu hiki cha tarjama ya Simtu Durar, alhamdulillah. Lakini katika vitabu pia nilivyoviandika, niliandika kitabu hiki Al-Madkhal Mufid ambapo kwamba chenyewe kina juzu mbili. Hapa nafikiri juzu ya pili sinayo, ni iko hii juzu ya kwanza tu, na pia hiki kipo madukani walillahi alhamdu, na tumechapisha nuskha nyingi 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 nyingi. Hiki chapa ya pili pia ilikuwa 2022, Fima adhkur, chapa ya mwanzo ilikuwa ni 2021. Chapa ya kwanza ilikuwa 2021, hii ni chapa ya pili. Lakini katika vitabu vilivyoandika pia ni Al-Khulasatu Al-Mufida fi Tauhid wal Aqida. Katika vitabu vilivyoandika pia ni hii kitabu Zahratu Nadhirin fi Adabi Almutaallimin, ambapo kwamba alhamdulillah pia hii ni katika rasail ambazo kwamba zilizopata kabuli, katika rasail zangu nilizoziandika zilizopata kabuli. Na hii pia ni katika jumla ya vitabu vangu ambavyo kwamba vilivyosahihishwa na Sheikh yetu al-Imam Hasan bin Ali Saqaf, Hujjatul Islami wal Muslimin, ambapo kwamba hii chapa ya kwanza ilikuwa ni 2022, na baada ya hapo taban tulichapisha chapa nyingi. Na subhanallah, nakumbuka wakati nilipompa al-Imam baada ya kumaliza kuandika kitabu, baada ya kumpa akipitie, taban Imam ni katika ulama mu'tamadini katika ilmu ya hadithi na katika ilmu al-jarh wa ta'dil. Baada ya kupitia hii kitabu aliniandikia ujumbe akaniambia, risalatun mukhtasaratun mumtazatun. Allahu akbar. Hii ni ibara fupi ambayo kwamba ina maana ndefu. Kama wenzangu ambao kwamba mmesoma ilmu ya jarh wa ta'dil, mnafikiri mnajua ibara zile za ulama al-jarh wa ta'dil huwa si ndefu, lakini maana yake huwa ni pana. Kwa hivyo sasa kwa sababu ni hodari katika fani hii, angalia ujumbe mfupi tu, risalatun mukhtasaratun. Hii ni risala ambayo kwamba ni mukhtasar, mumtazatun, nzuri sana alhamdulillah. Na kwa umuhimu wa ibara hii ndio manake mwisho hii risala niliweka nikaandika thanaul allamah alkabir almuhaddith Sayyidi Hasan bin Ali Saqaf hafidhahullah ta'ala li hadhihi risala. Ilikuwa tarehe 21 Jumada al-Ula 1448 44 afwan, tarehe 15 Desemba 2022, wakati na miaka 22 peke yake. Na tumechapisha baada ya hapo toka nuskha nyingi nyingi, na ni mukarrar pia katika baadhi ya maraki zetu za Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Katika vitabu vya Kiswahili pia nilivyoandika ni tafsiri ya Al-Miftah li Bab Nikah. Tafsiri ya Al-Miftah li Bab Nikah ni katika jumla ya vitabu ambavyo kama nilivyoandika, na pia walillahi alhamdu wal minna ni katika vitabu ambavyo kwamba vimepata kabul, na viko pia katika maduka mbalimbali kule Kariakoo. Lakini pia nimehakiki vitabu kadhaa. Huwa nafanya hivi katika jumla ya kazi ambazo kwamba huwa nafanya ni vile vitabu ambavyo kwamba vinahitajika, lakini baadhi ya watu wanashindwa kuvisoma kwa sababu si kila ambapo kwamba wanaosoma wamesoma masala ya nahwu na nini. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwamba havina haraka huwa vinawasumbua baadhi ya ikhwa. Kwa hivyo katika kazi niliyofanya ni kutia haraka baadhi ya vitabu, nitia haraka kitabu kile cha Al-Miftah li Nikah kikatoka. Katika vitabu hivyo ni kitabu At-Tandid biman Addada At-Tauhid cha Imam Hassan bin Ali Saqaf. Hiki ni katika vitabu muhimu sana, katika vitabu vizuri sana huwa napenda kuhusia ndugu zangu talabatul ilmi, kwa sababu mara nyingi tunapata shubha nyingi huko mitaani kuhusiana na masala ya aqida, hasa kuhusiana na masala haya ya taksimi tauhid, na baadhi ya ikhwa wanakuwa wanajibu kwa mihemko tu, lakini inakuwa hawana majibu sahihi ya kielimu kwa sababu masala haya hawajasoma ipasavyo. Kwa hivyo ukitaka kuyafahamu masala haya ya taksimi tauhid na masala ambayo kwamba inafungamana na zile taksimi tauhidi za mawahabi na malengo ile taksimi tauhidi maovu yaliyowekwa, soma kitabu hiki At-Tandid biman Addada Tauhid. Hivi ni baadhi ya vitabu ndogo ndogo ambavyo kwamba nimeandika. Lakini pia katika vitabu ambavyo kwamba nilivyoviandika ambavyo kwamba sasa tunaweza kusema ni vikubwa vikubwa kidogo, ni kitabu hiki tunakiita Al-Quh Al-Mukhaddarab Sharhu Nadhmi Muthallath Qutrub. Hiki ni sharh ya Muthallath Qutrub. Nilisema katika funun ambazo kwamba nimezisoma kwa ulama wa Shanaqita, ulama wa Mauritania, hawa ni fani hii ya muthallathat, fani ambayo kwamba mimi binafsi sijui, mimi binafsi toka nilipokuwa huku Kwetu toka nilipoanza kusoma sijapatapo kuisikia katika madarasa zetu, wala sijapatapo kumsikia shekhe yote katika mashekhe zetu akiisema wala akizungumza wala akitaja, wala yani nilikuwa sijui yani. Na ni fani muhimu kweli kweli katika fununi za lugha, ni fani muhimu kweli kweli katika fununi za lugha. Unajua fani za lugha ziko zaidi takriban 12. Fani za lugha ziko 12. Sasa katika fununi za lugha kuna fani inaitwa matnu lugha, kwa sababu ukisema unasoma nahwu manake unakuwa unajua mwisho wa ibara peke yake. Nahwu ina deal na mwisho wa ibara, mwisho wa jumla. Balagha ina deal na maani ya ibarat kwa za Kiarabu na masala mengine ambayo kwamba inahusiana na ilmu ya balagha na ulumi za balagha, taban kwa sababu ni tatu: bayan, maan, badia. Ukisema sarfa yenyewe ina deal na tarkibu alkalima au siyaghatul kalima peke yake. Lakini sasa tunabakiwa na maana ya kile kilima tunaipata katika fani gani? Maana ya kile kilima tunaipata katika fani gani? Maana ya kilima tutaipata katika fani ya matnu lugha. Na katika funun za hii matnu lugha ni fani hii ya fanu almuthallathat. Kwa sababu unajua mara nyingine ikhwa shabab talabatul ilmi wanatuambia, bwana, unajua shekhe, mimi nataka nisome lugha ili niweze kujisomea vitabu mwenyewe vya hali ya juu, yani vile vitabu vya juu ambavyo kwamba sio avisomeshwaji katika marakiz, niweze kujisomea, nifanye nini? Au mtu anakuja amesoma mashallah nahwu amesoma, sarfa amesoma, balagha amesoma, lakini anakuambia mbona shekhe, nimesoma hizi lakini mbona nikisoma vitabu hivi mishkili inakuwa ni mingi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hizi fani ulizozisoma hazihusiani na hili tatizo lako. Kila fani uliosoma ina kazi yake. Utasoma ibara sawa, na huwezi kusoma ibara sawa sawa kinahau kama hujui maana yake. Pia ni kitu muhimu sana. Huwezi kujua kwamba huyu ni fa'il ili uweze kumrufaisha kama hujui tafsiri yake. Huwezi kujua kwamba huyu ni mafuul ili uweze kumnasibisha kama hujui tafsiri yake, kwa sababu kujua tafsiri ya ibara ni nusu ya i'rab. Sasa mara nyingine mtu anakuta amesoma nahwu, lakini akisoma ibara makosa kusoma ibara inakuwa ni mingi. Tatizo nini? Unakuta zile ibara maana yake halisi hazifahamu, mushkila kabira. Kwa hivyo ndio tukaona fani hii ni fani muhimu sana na ni lazima tuiandikie, kwa sababu tumeipata, lazima tuitumikie, lazima tuiandikie. Kwa hivyo katika fani hii kitabu cha mwanzo huwa ni Muthallath Qutrub, ambao kwamba yenyewe hii imeandikwa na Al-Allama Muhammad ibn Mustanir Qutrub. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Sibawaihi. Sibawaihi huyu wa nahwu, huyu mwenye kitabu Al-Kitab. Unapozungumza katika nahwu, Al-Kitab ndio Sidratul Muntaha katika ilmu nahwu. Hakuna kitabu cha zaidi ya nahwu, wenyewe wanaita Qur'anu Nahwi. Qur'anu Nahwi, Al-Kitab ya Sibawaihi. Baada ya Al-Kitabu ya Sibawaihi hakuna kitabu kingine zaidi ya hapo. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwanafunzi wake mwandamizi, ndio mtu wa mwanzo kuvumbua fani hii ya fani al-muthallathat. Nidokeze tu na rubama inshallah tukipata wakati tutakuja kuizungumzia kwa upana kiasi. Muthallath ni kilma kimoja, herufi hizo hizo, ambacho kwamba kinakuwa kina maana tatu, maana zake zinatofautiana kwa haraka tu. Ukikisoma kwa dhamma kinakuwa kina maana yake, ukisoma kwa kasra kina maana yake, ukisoma kwa fatha kina maana yake. Kwa mfano utakuta ukutana mwanzo mwanzo muthallath Qutrub utakuta alghamru ma'un ghazura walghimru hiqdun sutira walghumru dhu jahlin sara fihi walam yujarribi. Ghamr kwa fatha, fathu alghain, ghamru ni alma'u alkathir, ma'un ghazura. Alghimru hiqdun sutira, ghimru ni kifundo kinachokuwa kimejificha kwenye moyo. Ghimru, unajua vifundo vile tunamwekea kifundo mwenzake, inaitwa ghimru. Walghumru, ghumru kwa dhamma Ni dhu jahli, ni mtu mwenye ujinga. Sara fihi, ujinga umemwenea ndani yake, wala yujarib, hajaribu mambo, ghairu mujarrib. Na mfano wa vilma kama hivi ambavyo kwamba vipo katika fani al-muthalathat. Hii ni fani kubwa. Sasa fani hii kwa nini tunaitilia sana umuhimu? Kwa sababu inamfundisha kijana maana ya vilma vingi kwa muda mchache. Sababu ukihifadhi hiki kilima kimoja tu umekuwa umehifadhi vingapi? Tatu. Moja kwa tatu. Ukihifadhi mbili sita. Ukihifadhi tatu ngapi? Tisa. Umeona sasa? Kwa hivyo mtu akihifadhi ile muthallath Qutrub peke yake inakuwa na vilma vingi. Kwa hivyo tukaisherehesha kitabu hiki ambacho kwamba walillahi alhamdu wal minna kimepitiwa na ulamai wingi. Kwa upande wa Afrika Mashariki kimepitiwa na shekhe letu mwanachuoni wetu mkubwa Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl. Nilikipeleka mwenyewe wakati nilipotoka katika msiba wa mzee Nairobi, nilipita mpaka Malindi kwa Al-Habib Ahmad Badawi, nikamuona, nikaongea naye mambo mingi, nikampa kitabu hiki akipitia. Kwa hivyo kwa upande wa Afrika Mashariki kimepitiwa na mwanachuoni huyu. Baada ya hapo nilikituma kwa ulamai wa nchi mbalimbali, tuma kwa mashekhe kule Senegali kwa upande wa Afrika Magharibi, katuma Arabuni. Katika mashekhe wanaotumia ni ndugu yetu mwanachuoni mkubwa Al-Allama Sheikh Khalfan bin Suleiman At-Taiwani, Allah mhifadhi. Ni katika watu ambao kwamba ni wanachuoni wategemewa na ni katika waandishi ambao kwamba mahodari kweli kweli katika fani ya uandishi. Nafikiri kwa wale watu ambao kwamba wenye tamaduni ya kusoma na kutafiti wanamfahamu vizuri sana Sheikh Khalfan Tiwani. Sheikh Khalfan Tiwani nafikiri katika vitabu vyake, kitabu kimoja ameandika cha fiqh sala ya Shafi'ia kinaitwa Hayya ala Sala. Allahu Akbar, sijui nimekiweka upande gani, lakini kipo hapa Hayya ala Sala, kitabu kizuri na vitabu vingi sana ameviandika. Rubama tunaweza kuzungumza kuhusu yeye siku nyingine. Namshukuru sana Sheikh Khalfan kwa sababu alikipitia kitabu hiki kama cha kwake, yani alikipitia kitabu hiki kama anavyopitia kitabu chake, kwa maana yani kila sehemu ambapo kwamba yenye mimi nilikuwa imenipita basi alinikumbusha hapa hivi, hapa hapa hapa, na alhamdulillah akanipa fikra banaa ambazo kwamba alhamdulillah nilipozitumia kitabu hiki tukapata vitu vingi ambavyo kwamba mufida biidhnillah. Hivyo Sheikh Khalfan Tiwani alikipitia na alikiandikia takrir pia, alikiandikia takrir alikiandikia takrir. Hii hapa kama mnaona hivyo, mnaona taqrib al-allamah al-faqih al-sheikh Abi Tayyib Abu Tayyib Khalfan bin Suleiman At-Tiwani. Hii hapa mnaona. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'du faqad ittala'tu ala kitabi al-Quh al-Mukhadhar bi sharh nadhm muthallath Qutrub للأخ الفاضل شافعي باسالم السالمي حفظه الله تعالى ورعاه، فألفيته قد بذل جهدا عظيما وأعطى الكتاب حقه من العناية شرحا وتوضيحا. طاف بنا حول معاهد العلماء وغاص في بطون أسفار القدماء ليلتقط منها الفوائد والعوائد والنوادر، فشاهدنا خلالها تعقيبات واستدراكات علمية في جو هادئ، فهنيئا له ولقراء هذا الشرح اللطيف المختصر. ورغم أن الكتاب يعالج جانب اللغة إلا أن الشارح أيده الله ما حرمنا من جوانب أخرى لها صلة بالموضوع، فتراه تارة يتعرض لمسألة فقهية، وتارة ثانية لمسألة عقدية، وتارة ثالثة للإعراب، وهكذا دواليك تتقلب بين تعليم وتنبيه وتحذير.
Faqad hadharana ash-sharihu min sharri al-wahhabiyya wa abathihim biturathi a'immati ahli sunnati wal jamaa haythu harrafu nususan la tuwafiqu manhajahum al-afin, wa hadha maksabun ilmiyyun yurhalu lahu min makanin shasi'. Wa qadiman qil al-hadharu qabla al-athar, fajaza Allahu ash-shariha 'an an-nashi'ati min tullabi al-ilmi wal ma'rifa khayra al-jaza. Wa akhiran as'alu Allah al-Mawla azza wa jalla an yuthiba 'abdahu hadha ala ma qaddama khidmatan lil-ilmi wa 'awnan lil-muta'allimin wa ri'ayatan limakanati ulamaina as-sabiqin. Hii ni takridhi ya ndugu yetu al-Allama Sheikh Khalfan Diwan. Kweli mara nyingi huwa nikipitia hii takrir Sheikh Khalfan huwa inaniathiri sana, kwa sababu inajulisha juu ya sidqa aliyokuwa nayo na mahaba ya kweli ambayo kwamba aliokuwa nayo juu ya ilmu, na Allah amjaze khair wallah. Katika ulama ambao kwamba waliokifanyia takrir pia kitabu hiki ni ndugu yetu al-Allama al-Bahatha Sheikh Dr. Karim Tariq al-Ishri as-Sababili, ambao kwamba huyu ni katika mashekhe pia wa Misri kule, ambao kwamba pia ni katika wanafunzi wa Sheikh letu al-Imam Hassan bin Ali as-Saqqaf hafidhahullah ta'ala. Pia takrir yake ipo hapa, na insha Allah taala Allah akituwafikisha fi alqarib alajil kitachapishwa insha Allah. Lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alinipa tawfiq ya kusherehesha matni nyingine katika fani hii ya matni lugha, fani muthallathat, ambapo kwamba ni akbar minhu, ambapo kwamba ni kubwa kuliko hii mara 10 na ni muharrar kuliko nazmi ya Muthallath Qutrub, kwa sababu imeandikwa na Allama Kabir al-Imam Ibn Malik Muhammad ibn Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Malik al-Jiyani al-Andalusi al-Dimashqi. Ni katika ulama wakubwa mu'tamadin katika lugha. Huyu ni hujja katika lugha, na upande wa nadhmi hadith wala haraj, upande wa nahwu hadith wala haraj, upande wa sarf hadith wala haraj, upande wa lugha umuman hadith wala haraj. Huyu ni hujja, ni imam hujja mu'tamad al-Imam Ibn Malik mwenye al-Khulasa au maarufu kama Alfiya Ibn Malik katika nahwu na sarfa, mwenye kitabu Al-Khulasa katika nahwu na sarfa, na vitabu vingi ameandika Imam Ibn Malik. Ibn Malik katika nazmu, katika lugha ni mtu ambaye kwamba la yushaqu lahu ghubar. Sasa na kitabu chake katika fanu muthallathat ambapo kwamba takriban hii inahesabika kama ndio marhala ya juu zaidi katika fani hii, ambapo kwamba inaitwa Al-I'lamu bi Muthallath al-Kalam. Na katika fani hii ameandika vitabu vitatu. Ameandika Al-I'lam, alafu Al-I'lam ameandika nadhmu na ameandika nathr. Nathr bado haijachapwa, lakini nadhmu ilichapwa, lakini haikuwa na tahqiqi nzuri ipasavyo. Lakini na kitabu kingine anakiita Ikmalul I'lam, ambapo pia ni matbu chenyewe kina mujallad mbili, Ikmalul I'lam bi Muthallath al-Kalam. Kwa hivyo ana vitabu vitatu: Al-I'lam, nadhmu na nathri, Ikmalu al-I'lam ina mujalladi 2. Fajazahu Allahu khairan. Hii Al-I'lam iko na takriban abiyati 2800. Ina beti takriban 2800. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa tawfiq ya kukisherehesha kitabu hiki cha Al-I'lam. Sasa hivi nishasherehesha takriban beti 1400. Mpaka sasa hivi nimesherehesha takriban beti ngapi? Beti 1400. Kitabu hicho nikakiita Al-Badru Tamam Sharh al-I'lam bi Muthallath al-Kalam. Hii ni mujalladi wa kwanza. Unaona mwenyewe ilivyokuwa. Hii ni mujalladi wa kwanza. Zaidi ya peji 400 takriban, na tukumbusane 400, zaidi ya peji 400. Hiki hapa Al-I'lam Al-Badru Tamam Sharh al-I'lam bi Muthallath al-Kalam, kinacho bado hakijachapishwa, bado kipo katika uhakiki, bado kipo katika uhakiki. Na subhanallah, vitabu hivi vimeniweka bize bize kweli kweli, vilinifanya kuwa mashughul kweli kweli. Na pia kwa munasaba pia ndio maanake hata durusi zangu zile zimekatika. Hata jana nilikuwa nikiongea na mmoja katika ndugu zangu mashekhe ulama wa Kenya kule, ndugu yangu Sheikh Bawazir Allah yahfadhu, kiniuliza kwa nini darasa zako zimekatika siku hizi. Darasa zile zilisimama kwa sababu nilikuwa sina muda kabisa. Sababu hii kitabu nimekiandika kwa takriban miezi miwili au mitatu takriban. Lakini katika hali ya kawaida hiki ni kitabu kwamba ili uweze ukiandika unahitaji zaidi ya miezi mitano. Unahitaji zaidi ya miezi mitano, sita mpaka saba ili uweze ukiandika. Sasa jiulize, niliweza vipi ukiandika katika muda huo mfupi? Ni kwa sababu niliblock shughuli zingine zote. Mara nyingine nilikuwa nikiketi katika kiti cha kuandika, niliandika makala nilipomaliza kuandika. Mara nyingine kuketi hapa naandika mpaka saa 7 saa 8 za usiku. Kwa hivyo nilikuwa nikifanya kazi zaidi inavyotakikana, kwa sababu mambo ni mingi, muda ni mchache. Kwa hivyo nilazimika kutumia wakati mkubwa sana ili niweze kukamilisha hiki kitabu. Kwa hivyo huu ni mujalladi wa kwanza. Hivyo ndo hivyo, na namuomba Mwenyezi Mungu pia anipe faragha niweze kuandika mujalladi wa pili pia. Ni kama huu au unaweza ukazidi. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hivi ni vitabu nilivyoandika katika hivi karibuni ambavyo kwamba bado havijachapishwa mpaka sasa hivi. Kama mnavyojua namna ambapo kwamba tunaendesha hizi harakati, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lamu biha. Allahu a'lamu biha, kwa sababu tunalazimika kwenda mbio kutafuta lukma tunaishi, kutafuta mkate wetu wa siku. Kisha baada ya hapo tunalazimika kusomesha. Baada ya hapo tuna shughuli za dawa. Baada ya hapo tuna shughuli hizi za uandishi. Na katika kila kitu hizi tunafanya sisi wenyewe kwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayonihusu mimi, na siko chini ya taasisi yote. Hili huwa napenda kulikariri mara nyingi, wala sisimamiwi na taasisi yoyote wala na mtu wa aina yoyote. Shafi kama Shafi anaendesha harakati zake mwenyewe. Ndio maana yake mimi huwa hakuna mtu ambaye kwamba yuko juu yangu. Aliye juu yangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na mtume wake. Yani hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuniambia sema hiki, usiseme hiki. Nipo chini ya malezi ya shekhe zangu kina Said Hassan Ali Saqaf na wengine, napokea irshadati zao. Lakini hapa kwetu hakuna mtu ambaye kwamba mwenye uwezo kumkomande Shafi, sema hiki, usiseme hiki, fanya hiki, bismillah. Ndio maana yake mimi huwa kila ninachokiona ni sawa ndio huwa nakisema. Kila ambacho kwamba naona kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ikiwa kitawaudhi watu wote, ndio huwa nakisema. Ni kwa sababu siko chini ya mtu yeyote. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anipe siha zaidi na afya na umri wenye khair na baraka. Tuendeleze, niendeleze hili gurudumu mpaka mwisho wa umri wangu.
Na pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anifungulie milango ya khairi zake na baraka zake. Na pia ndugu zangu ambao kwamba mnaonifuatilia popote pale, msiache kutuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya khairi ili tuweze kufanya kazi kubwa zaidi. Baadhi ya ikhwa huwa mara nyingi wananiuliza, Shekhe, kwa nini usifungue markazi? Kwa nini usifungue maahadi uweze kutoa ulumi na nini? Mimi nafanya kile ninachoweza. Mimi nafanya kile ninachokiweza. Na hakuna kitu ambacho kwamba ninachokipenda zaidi katika nafsi yangu zaidi ya elimu. Hakuna kitu chochote ambacho kwamba ninakitumikia katika umri wangu zaidi ya elimu. Hakuna kitu ninachokipa muda wangu mwingi na fikra zangu na mipango yangu na mawazo yangu zaidi ya elimu. Lakini fi nihayati al-mataf, uwezo wangu una mwisho. Uwezo wangu ni mahdud, una mipaka, siwezi kuvuka. Kwa hivyo nafanya kile ninachokiweza. Naweza kuandika, ndo kama hivi unaona naandika. Vile ambavyo kwamba tunaweza kuvichapisha ndo kama hivi mnavipata vimechapishwa. Vile ambavyo kwamba hatuna uwezo navyo ndo kama hivi vimetulia, tusubiri, vyasubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie vichapwe. Tunaweza kufanya durusi katika mitandao, tunafanya. Mara nyingine durusi zinakuwa zinakatika mara nyingi kwa sababu hatuna internet. Internet peke yake. Huwa mara nyingine nafanya durusi zinaingia zinafanya zinakatika. Baadhi ya watu message, vipi darasa mbona haziendelee na nini? Hatuna internet. Tutafanya nini? Darasa zinasimama. Na kama mnavyojua hakuna mtu yote anayetuma 100 wala 200 ya kununua internet ya kuendelesha durusi. Durusi zote ambazo kama mnaziona kwa mitandao ni mimi nafanya nini? Naziendesha lillahi ta'ala. Tuko sana. Kwa maana vipi mbona durusi zimesimama shekhe na nini? Mtu anamwambia tu insha Allah kuna baadhi ya dhurufi zikiondoka tutaendelea na durusi. Hakuna internet. Sasa ikiwa mara nyingine durusi zinasimama kwa sababu internet, je, tutakuwa tuna uwezo wa kufungua madrasa, majengo tutajenga na nini? Hiyo ardhi tutainua na nini? Kuendesha majengo tutahitaji umeme, tutahitaji maji, tutaendesha na nini? Hatuna uwezo. Maana hapa nyumbani ikhwa ambao kwamba wapo karibu huwa wanahudhuria durusi hapa. Tena kwa wakati ambao kwamba mara nyingi watu wengi huwa hawezi. Kwa darasa zangu hapa ni baada al-fajr. Baada al-fajr mpaka saa 2 saa 3 wanaondoka, ili sasa mimi nipate muda wa kuanza kufanya shughuli zangu zingine za kila siku. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba huwa mara nyingine huwa sielezi, lakini ndio dhurufu. Kwa nini ufungue markaz? Ufungue markaz sina uwezo. Nafanya kile ninachokiweza. Kwa hivyo nia yetu katika umma ni kubwa. Fikra zetu ni kubwa. Tunatamani kutoa elimu, tunatamani kufundisha, tunatamani kuisaidia jamii yetu. Lakini sasa uwezo wetu una mipaka. Kama tunavyojua jamii zetu nyingi, hao watu tabaka yenye uwezo wengi hawajui thamani ya elimu, hawathamini elimu, hawasapoti harakati hizi za kielimu, wao wana ulimwengu wao mwingine tu. Kwa hivyo ndio manake mambo haya tunayafanya, lakini tahadi, changamoto zinakuwa ni kubwa kwelikweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayezijua hizi changamoto ambazo kwamba huwa tunapitia katika dawa, lakini tahadi ni kubwa. Miaka yote ambayo kwamba tumesimama, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ingekuwa ni hivi hivi tu tungekuwa tumetoka katika ulingo, lakini ni kwa sababu ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu ya tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mpaka sasa hivi mnatuona tupo katika nini? Tupo katika maidanu dawa na hatukati tamaa. Insha Allah Ta'ala, fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, rehma zake ni kubwa, tutafika na malengo haya ambayo kwamba tunafikiria mapana kwa ajili ya maslahi ya umma wetu yatatimia insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo haya ndiyo machache au mingi ambayo kwamba nimependa kushare na nyinyi kwa munasaba wa siku yangu hii ya kuzaliwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na tunaomba pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atutumie katika yale ambayo kwamba anayapenda na kuyaridhia. Hadha, wassalamu alaikum.